Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inaonyesha kwamba ile issue ya uchawa au support ambayo anaionyesha Mwijaku kwenda kwa Harmonize Konde Boy bado iko pale pale despite ya vitu ambavyo vimetokea mwaka jana, lakini mwaka huu tunaona kwamba mambo yako vile vile. Tumeona kwamba Harmonize bwana bado anapata support, full support, full attention kutoka kwake Mwijaku, kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana ni kwamba Mwijaku alienda kufanya kazi na Diamond Platnumz katika kampuni ya Diamond ya Wasafi Bet, lakini still bado anamsupport Harmonize. Lakini this time around ni kwamba tunamuona Mwijaku amezidi kumpambania mwaka huu, anazidi kumpambania na kumsifia Harmonize kupitiliza. Yani ile kazi ya uchawa tunafahamu kwamba ni kazi ya kumsifia msanii fulani. Yani uchawa huwaga anamsifia mtu ambaye yeye anamkubali. Na bado Mwijaku, watu wengi sana walidhania kwamba moja kwa moja atakuwa chawa wa Diamond Platnumz kwa sababu amepewa ajira na Diamond, lakini haijawa hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa, na mpaka leo hii Mwijaku bado anadhihirisha kwamba yeye ni Konde Gang for life, yani ni Konde Gang kweli kweli, damuni. Hiyo bwana imetokea baada tena ya kumkashifu na kumkandia Diamond kwa mara nyingine tena, ambapo Mwijaku bwana kupitia moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni amezungumza mambo mazito. Mwijaku amezungumza mambo mazito kumuhusu Diamond Platnumz akiwa anamsifia Harmonize. Harmonize bwana sasa hivi tunamuona kwamba tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na mpenzi wake mpya huyu hapa mzungu anakwenda kwa jina la Brianna, ambapo yeye mwenyewe amedai kwamba anataka kumvalisha pete hivi karibuni. Hiyo bwana nimeshaizungumzia katika posti ambazo zilizopita. Kama uko karibu nasi basi utakuwa unafahamu nazungumzia nini. Ni kwamba Harmonize bwana anataka kumvisha ile engagement ring mpenzi wake huyo Brianna TZ. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize ameandika hilo na amedai kwamba Alikiba anatakiwa awepo kwa ajili ya kwenda kuperform. Lakini Mwijaku sasa kitu ambacho amekisema leo bwana, baada ya kuona kwamba kweli Harmonize amefell in love, yuko katika mapenzi mazito, huba na mahaba na bidada huyu mwenye asili ya Australia, mwanadada wa kizungu huyo Brianna TZ. So Mwijaku bwana amesema kwamba amemsifia sana Brianna kwamba ni msichana mzuri, na lakini sio tu kwamba amemsifia Brianna, lakini pia vile vile amemcompare Brianna na wasichana ambao ameshawahi Diamond Platnumz kudate nao, akiwa anadai kwamba Brianna mmoja ni sawasawa na wanawake wa Mwambino. Yani yeye mwenyewe Mwijaku huwaga anamuita Diamond Platnumz Mwambino. Kwa hiyo yeye amedai kwamba Brianna mmoja ni sawasawa na wanawake wa Mwambino, yani Diamond Platnumz wanne. Sorry, 24. Nimekosea kidogo hapo, sio wanne. Amesema kwamba ni Brianna mmoja ni mpenzi wa Harmonize mmoja, huyo Brianna mzungu mmoja ni sawasawa na wanawake ambao ayuko nao Diamond wa 24 tu, nao wajua na tusiowajua. Hiyo ni moja kati ya interview ambazo zimeenda viral kweli kweli siku hii ya leo huko mitandaoni. Mambo yamekuwa ni ya moto, maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Hebu msikilize kwanza hapa Mwijaku mwenyewe alivyokuwa anasema kwa kujiamini kabisa hilo swala kwamba Brianna mmoja ni sawasawa na wanawake wa Mwambino 24 tunaowajua na tusiowajua.
Mmoja. Brianna mmoja. Brianna mmoja
Wanawake Mwambino 24.
Tunawajua na tusiowajua. Kwa nafikiri Mwambino
Ya, hayo ndio maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku mwenyewe.
Tunawajua na tusiowajua. Kwa nafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi.
Nijibu swali.
Unafikiri Mwambino hapendi maisha anayoishi Harmonize? Hapendi kuishi kwenye mjumba mkali, hapendi kuishi kwenye swimming.
Ya, so hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza yeye mwenyewe Mwijaku, ambapo bwana maneno hayo bwana huko mitandaoni kila mtu amezungumza kivyake anavyofahamu. Kuna mtu hapa anaitwa Mfunguaji Kodi ameandika kwamba bwana hivi vitu ambavyo anavisema Mwijaku ni vya kweli au si kweli, ambapo hapa chini katika caption anasema bwana haya ni ya kweli kwamba Brianna mmoja ni sawa na wanawake 24 wa Chibu. Alafu eti ni kweli kwamba Harmonize anaishi maisha ya kifahari kuliko Diamond, ameuliza hivyo. Sasa hii issue bwana, huku watu wamekuja kuweka maoni yao, comment zimemwagika, yani zimebubujika za kumwaga. Kila mtu amekuja kuweka comment zake hapa. Kwa mfano huyu hapa anakwenda kwa jina la Jacqueline Mose amesema kwamba bwana, hivi huyo si balozi jamani? Ameuliza hivyo, yani kwamba huyu jamaa inakuwaje anamkandia Diamond wakati yeye ni balozi katika kampuni ya Diamond Platnumz? Ina maana kwamba hataki kazi au vipi? Au ndo mapenzi kwa Harmonize yamezidi kiasi kwamba anakandia sehemu ambayo anafanya kazi, ambapo ni kitu ambacho watu wengi sana huaga wafanye hivyo, lakini Mwijaku amethubutu kufanya hayo. Huyu hapa anakwenda kwa jina la MS Dimples anasema kwamba bwana, sasa kwa nini anasema vitu kama hivyo? Huyu hapa anakwenda kwa jina la Madam Tifa TZ amesema hiki kitu alichokisema ni kweli kabisa. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Amtuda amesema kwamba maybe, yani labda. Kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja, yani comment ni nyingi kweli kweli kuhusiana na hii situation, kwa sababu inaonekana kama vile Mwijaku amewakosha baadhi ya watu, lakini kuna watu pia amewaboa. Kwa mfano kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Manka ametukana afu akasema Zari ni namba nyingine wewe panya. Akiwa anamaanisha kwamba hadi Zari ni namba nyingine, anadai kwamba Zari ni bidada wa nguvu. Huyu hapa anaitwa Bestina 872 anasema kwamba bwana, ndio maana ulishindwa kuwa spika wa bunge sababu ya uropokaji. Jamii inashindwa kukupa kitengo katika serikali maana wanakuona jinsi unavyoropokwa. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyo ni bidada anakwenda kwa jina la Bestina 872. Chibu wa Gold amesema bwana, Mwijaku fala sana. Sasa Hamo si mbwa tu wa Diamond, alimvuga yeye mwenyewe akamuosha akawa mbwa koko mtaani. Ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Huyu hapa anaitwa Waimamu 800 amesema kwamba bwana, kwenye ukubwa wa K au ameuliza hivyo. Okay, huyu amekuja kuandika hivyo, yani kwamba mwanamke mmoja wa Brianna ni sawa na wanawake 24 wa Diamond, labda kwenye ukubwa wa K. Sijajua alikuwa anamaanisha nini hapo, lakini kuna mtu hapa anaitwa Salumu Mali 223 anasema bwana, hivi huyu okay, ngoja niishie hapa maana hilo huyu iliyofuata hapo mbele ni tusi, alafu anasema kwamba anatafuta nini. Mlaga Priska anasema kwamba bwana, hapo anaharibiwa Zuchu atajuta kujianika. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mbona hawazai? Ameuliza hivyo, yani kwamba hao wanawake wa Harmonize mbona hawazai? Of course tunaona kwamba wanawake ambao wameshawahi kuwa nao Harmonize bwana publicly tuliowaona, ukiachana na Wolper, ukiachana na Sara, ukiachana na Kajala pamoja na huyu mzungu, wote Harmonize hajapata nao mtoto hata mmoja. Huyu ameuliza hilo swali ambalo hatujawahi kuliona mara nyingi. Ameuliza kwamba mbona hawazai? Huyu hapa ni 22 VA anasema bwana, ila jamani, pamoja na uzuri wangu wote bado niko okay. Huyu amekuja kujitangaza mwenyewe. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kama limejaa funza hivi ili jamaa. Huyu anaitwa Eti 5537. Kuna mtu amesema huyu hapa anaitwa Seki Seki amesema bwana, Mwijaku PO Box dot asomi dhishi limeyumba. Okay. Okay, huyu jamaa amesema kwamba bwana Mwijaku PO Box haisomi dishi limeyumba. Kuna mtu mwingine yeye anasema kwamba huyu hapa anakwenda kwa jina la Dua Blanza anasema kwamba bwana labda kama ni hawa wanitarejea. Hayo ndo maneno ambayo watu wameyasema. Ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje kitu ambacho amekizungumza Mwijaku katika interview ambayo ameifanya recently, yani hivi karibuni? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.